Nguvu. Karibuni sana. Oh my God guys, hey, mlisema kazi ni kazi. Hebu sikizeni hapa. This is how bodaboda riders in some parts of Lulo DRC Congo transport crops to and from the morgue. Oh my God. Hey, wanasema like hii ni biashara poa, hii ni biashara poa guys. We, hey, nakwambia mimi kama kuna kitu naogopa, aki mi naogopa, mi naogopa maiti. Ai, hiyo kitu mi naweza nisumbua sana especially usiku. Hata sitakangi kusikia ati na ati naweza ona maiti. So sikizeni hapa. Hey, nakwambia si watu wako na mambo. Mtu anasema maiti anakaa au hata anauliza swali. Mwingine amesema crops amevalishwa hadi gumboot. Akiwa watu guy. Mwingine amesema we amestuka. Yep, it's true. Patrick Libombe, Ngiro and Ibu. We, oh my God. Aha, kuna acha tu, tuone hii nini cause hii comment iko tell them. We kuna hey, I think it's true. I usually go there. Wa? Hey, ni noma. Aha. Mwingine anasema alafu usikia amepumua huko nyuma. Why the gumboot bwana? Acha tuone hii. Hey, acha tuone why the gumboot. Mmoja amesema the skin tears off if you tie it direct to gumboot. Help with holding the leg in place. Oh my God. Mwingine amecheka hapa akasema, yes, I had someone we transported from the forest and had to learn it the hard way. Tulifika home with some parts kwa mfuko kando and the body was still fresh. Oh my God. Woo, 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 woo. Akibwakuoi inaogopesha. Mwingine amesema huko mtu hawezi fanya biashara ya jeneza. Ni ya gumboot tu. Oh my God. Mwingine amesema ama akushike kiuno vizuri. Ati ambiwa amshike kiuno vizuri guy. Akiwai. Sijui mbona nacheka haki. Mwingine amesema I'm scared just by watching it. Huyu anakuwa scared tu kuona picha na si kubeba. This pain, we are also heading there with the economy. Guy oye. Mungu tu atusamehe ati. Mwingine amesema how can a crops be able to straddle a bike seat? Aha, cause amekalishwa kwa nini anaweza kaa aje? Na mwingine amesema ni helmet amevalishwa ama ni kichwa ako na kubwa hivyo. Guy akisi watu wako na maswali, acha tuone penye amejibiwa. Mwingine akasema kijito kutoka kwa tumbo upande wa mbele. Ai, hiyo mimi sijui ni nini. Aha, mwingine amesema fresh huwa wanaekewa dawa ya kutokunuka au wanafungwa manguo mingi. Ah, okay. I think ni juu maybe mdomo, I don't know mdomo ama ni mapua ama ni wapi, but maybe ni juu ya kunuka. Ndio huwa anaekwa manguo mingi. Ndio hii ingine. Huyu anatag mtu. Na mwingine na yeye amesema hii nayo wacha nikuwe maskini. Huyo amekataa hiyo kazi. Hey. It forced to sit down. Aha. Huyu na yeye anasema what if it decides to chase you? Aha, mwingine amesema alikaa aje ai? Aha. Mwingine amesema alafu usikie nishukishe hapo.
Oh my God, this is crazy. What about the smell? I can't bear it. Alafu akohoe. Unatoka mbio. Reflector iko wapi? Si atashikwa na polisi wa traffic. Hey, nasa akimwangusha akufe tena. Oh my God. Oh my God, people are making it fun. Lie, how can the dead sit upright? Oh my God. Huh? Anaweza kaaje upright for sure. It's scary aki. Napenda vile Wakenya walifika huku kitambo na comments za Sisi tulifika kitambo. Na mwingine anasema, so you want to mean that even the dead doesn't have to they don't have a chance to rest in peace. Aha. Mwingine amesema kwani huyo jamaa mbona anafunga sana na akikufa. Oh my God. We, nakwambia ni gori, ni noma, ni noma re. We, lakini we, mi nasemanga mtu akiwa na nguvu ya kufanya kazi, mahali mtu ana at least anafanya kazi, anaona kitu ya kukula na ya kukunywa. Ai, maisha, hii life nakwambia it's hard. We, alafu pia maybe unajua some parts hakuna transportation, unaona, lakini kama kuna pikipiki, sasa mtu atabebwa na nini, na atabebwa na mikono ama atafanywa nini? So it's good at least hiyo inafanya kazi ikuwe rahisi. So guys, asanteni sana, kindly subscribe to this channel, nawapenda sana, much love. Yeah, take care, bye bye.